Kuna hizi picha za Priscilla ambazo kwa sasa bwana watu tofauti tofauti wanaziposti na kudai kuwa Priscilla bwana kumbe sura yake ya utoto ni hii. Sasa kuna watu ambao wanaponda kuwa alikuwa mbaya bwana. Kuna watu wanaponda kuwa eti alikuwa mbaya bwana, wakidai kuwa Priscilla kumbe baada ya kupata pesa ukubwani huko ndo kidogo ametakata, lakini kipindi huko mtoto alikuwa na sura mbaya. Lakini watu wanasema huyu Priscilla sio kupata pesa ukubwani, huyu Priscilla amezaliwa kwenye pesa, mama yake ni star toka zamani, kwa hivyo pesa amekuwa nayo. Watu wanasema pia kuwa hata yeye pia Priscilla alianza kazi ya uigizaji kipindi huko mdogo sana. Hizi picha zote ni screenshot kutoka kwenye movie zake mbalimbali ambazo alikuwa akizifanya enzi akiwa mdogo hivyo. Kwa hivyo alianza kupata pesa ngali yu mdogo. Watu wengine wanaenda mbali zaidi wanasema hata gari yake ya kwanza alinunua kwa pesa yake mwenyewe. Kwa hivyo pesa hajazipata ukubwani, pesa amezipata tangu yuko mtoto mdogo. Sasa hapa baada ya hizi picha bwana kuwa zimepostiwa hapo, huyu akasema kwamba sura yake haikubadilika, anavyokuwa uzuri unazidi kuongezeka, alafu ana vihela vyake mashallah, ndio maana anazidi kupendeza. Huyu anasema hela ipi na wewe? Huyu akaja akasema fuatilia huyu msichana vizuri, alianza kuingiza pesa akiwa ni mdogo sana. Gari lake la kwanza na la pili alijinunulia kwa pesa zake mwenyewe. Hawa wa Nigeria sio kama sisi, ikija kwenye upande wa mapato. Naona bwana, so huyo anasema hivyo kuwa gari yake ya kwanza na ya pili alijinunulia kwa pesa zake mwenyewe. Huyo anasema ila wewe kumbe hata humjui, unakurupuka tu kwenye comment. Huyu akaja akasema pesa nazo, acha wivu mdogo wangu. Anasema na wewe utapata siku moja, cha msingi muombe Mungu. So wamemshambulia kweli kweli huyu aliyesema kuwa hela ipi alionayo Priscilla. So huyu hapa akamwambia kumbe wewe umekurupuka tu, humjui Priscilla. Huyu anasema pesa nazo, acha wivu. Anasema tafuta na wewe siku moja utapata. Huyu anasema kwamba wivu tu ndo unakusumbua kwa sababu kwamba sasa wewe binti Msumi utajilinganisha na Priscilla kweli? Utajilinganisha na Priscilla kweli? So watu wamemchamba kweli kweli huyu aliyesema kuwa pesa hana. Pesa ipi ambayo Priscilla yuko nayo? Huyu anasema siku zote mnambol tu, sio fair kabisa, just let her be. Huyu akaja akasema hata mimi najisikia vibaya sana for her. Sema kuwa watu wanamposti kwenye peji mbalimbali wakimbol today. Anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kisa Priscilla kaolewa na Mtanzania, sio poa. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema vitu vingi sana ambavyo wanamzungumzia Priscilla sijawahi kuona Juma akijibu. Anasema inabidi atengeneze strategy pamoja na kwamba strategy za kumdefend mke wake. Anasema look at Davido, muone Davido. Pale muda wowote ambapo akimwandama Chioma, basi waga anatoka na kusema kitu hasa kwenye Twitter yake. Anasema kuwa hii sio sawa, kumbul mtoto wa kike mtandaoni inatakiwa ikome. So hawa ni wa Nigeria by the way, na wanaandika kwa Kiingereza, so najitahidi hapa kuwatafasiria kwa Kiswahili. Huyu anasema anasemaje huyu? Anasema Chioma, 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 ameandika mara tatu, Chioma, Chioma, Chioma akibuliwa kwenye mitandao, Davido lazima azungumze kitu chochote kile. Anasema hivyo ndivyo ambavyo mwanaume anatakiwa ufeel bad pale mwanamke wako anapozungumziwa vibaya. Huyu akaja akasema kuwa hii pia ni kosa, kwamba anasemaje huyu? Anasema hii pia ni kosa. Kidogo ameandika vitu vya ajabu ajabu. Haya. Huyu anasema kazuri kenyewe tangu utotoni, wengine picha zetu za utotoni utadhani kopo lililoungua upande. Wengine picha zetu za utotoni utadhani kopo lililoungua upande. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Hasa tuliokulia kwenye maisha ya shida. Sasa kwamba si ndio?
Kwa sababu kwamba labda hizo za kwenu, lakini sisi yaku. Huyu akaja akasema hapana bwana, mimi nilikuwa mzuri tangu utotoni. Huyu akaja akasema aku, mimi nilikuwa mcute bwana. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwa hivyo nyie jamani, mnachojidaia kukipata katika maisha yenu ni uzuri. Anasema watu wanapaki huko mavitu. Watu wanapaki huko mavitu, magari ya samani, majumba ya kifahari. Nyie ni failures. Mnachojivunia ni kupata uzuri. So yeah, huyu hapo yeye ana wachamba hawa wanaosema kuwa watu wanajivunia kupata uzuri ukubwani. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema Priscilla ametengeneza pesa akiwa mtoto mdogo sana, akiwa mwigizaji, lakini pia anamfanya biashara na successful influencer, ambaye ana mafanikio makubwa kuliko nyie wote mnaombol. Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema nimetranslate, nimelia sana. Huyu akaja akasema alo, ngoja wa Nigeria waje hapa watakuchamba kweli kweli. Huyu anasema wana matusi, walishanitusi ki Nigeria, mie sina hamu nao. Huyu akaja akasema yani wa Nigeria waacha kabisa. Kwa sababu kwamba that's how Nigerians protect their own unlike most of you villagers. So huyu hapa anasema kwamba hivyo ndivyo wa Nigeria wanavyo walinda watu wao kuliko nyie watu wa vijijini wa Tanzania sasa, au sio? Huyu anasema wabongo kwa kubul, mwanzo mwisho aisee. Huyu akaja akasema yani wewe acha kabisa. Kwa sababu kwamba mbona alikuwaga kama Tiffah? Mbona alikuwaga kama Tiffah? Huyu anasema jamani, Tiffah Dangote kaingiaje hapo? Mimi nilidhani Baby Imed. Huyu akaja akasema hadi nywele kafanana sana na Tiffah huyo kipindi yuko mtoto. So ndo hivyo, hizo ni baadhi ya comment za watu juu ya hizi picha ambazo zimeweza kupostiwa hapa za Priscilla, kipindi ana kasura, kipindi yuko mtoto.